Uchambuzi wa top 3 ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni tishio ndani ya msimu wa 2025 2026 kwenye kikosi cha wananchi. Huu ni ukweli usiopingika. Nikianza na Momo ama Mamadou Mohamed Doumbia ambaye kiuhalisia tunaweza tukasema kwamba kwa uchambuzi wa kimichezo anahitaji mechi mbili ama tatu ili mradi kuweza kutengeneza ile fitness ya 100%. Hata kama kuna watu waliona kwamba bado fitness yake iko vizuri, lakini still kwa uwezo ubora wa Momo Doumbia, Mohamed Doumbia anahitaji mechi mbili ama tatu ambazo zitakuwa ni za kiushindani ili mradi ziweze kumtengenezea fitness ya 100%. Nakumbuka kama vile ambavyo tulikuwa tunamuona Pacome Peodoh Zouzoua, kuna watu walimchukulia poa, lakini mechi mbili mpaka tatu ziliweza kutosha kumfanya Pacome Peodoh Zouzoua aweze kuwa fitness kabisa kwa 100%, kwa sababu kwenye uhalisia uliopo katika siku ya wananchi, yani hatukuweza kuona mashuti yale ya kilo 30 na pasi za mauaji, na bado kuna muda alisinzia na wapinzani waliweza kumpora mpira bila yeye kuweza kuwa na umakini. Huyu ni star ambaye anakaribia kuwa sawa kwa 100%, na tunazungumza kwamba muda utaongea na watu tu waweze kumpa airtime ya kuhakikisha kwamba anarejea katika fitness yake ya 100%. Na mchezaji ambaye hivi sasa tunamzungumzia kama mrithi wa Faisal Salum Abdallah ambaye ni Lassine Kouma, ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wanaimbwa kwa ukubwa sana, na hapa tunasema kwamba kuna dalili ya Yanga kuweza kumpata Feitoto mpya. Work rate yake ni kubwa, scanning anapokuwa kwenye dimba la kati pale imekuwa ni kubwa, positioning yake ya kuweza kuangalia ajiposition wapi, awareness yake ya mpira imekuwa ni kubwa, ana kasi, ni mzuri kwenye pressing, anafika kwenye matukio haraka na anachapa mashuti. Yani kiufupi hapa kiungo aliyekuwa anahitajika kuweza kurithi nafasi ya Khalid Aucho ameweza kupatikana. Nikienda kwa mchezaji ambaye ameonekana kuwa ndo washawasha wa klabu ya Yanga mpaka hivi sasa ambaye ni Celestin Ecua. Kiuhalisia huyu tunamzungumzia kama explosive, yani bonge moja la mauaji, winga mwenye mikato ya wembe, mguu wake wa kushoto unavokata zaidi ya kisu cha buchani. Anajua muda wa kukimbia sana na muda wa kupooza ili mradi kuweza kulink up na wachezaji wenzake. Kwenye 1v1 ni mnyama tena, amekuwa ni mkali kiasi kwamba unaweza kusema kwamba ni kiama kinakaribia. Ukisikia ball dancer basi ikumbukwe jina la Celestin Ecua. Yani kiuhalisia huyu inaonekana kwamba ni mmoja kati ya Pacome Peodoh Zouzoua part 2, yani huku Pacome huku Celestin Ecua. Aisee, sidhani kama wapinzani wanaweza kaingiza timu katika siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9. Kwa ufupi, huo ulikuwa ni uchambuzi wa wachezaji watatu, Celestin Ecua, Lassine Kouma, lakini pia bila kumsahau pia na Momo Mohamed Doumbia. Mimi sina la ziada.